Kwa miaka mingi, wakazi wa Wajir walihangaika na kupanga masafa marefu ili kupata vyeti vya kuzaliwa kwa watoto na vyeti vya kifo. Kwa mara ya kwanza sasa, kaunti ya Wajir imekuwa mojawapo ya kaunti nchini zitakazofanya usajili huo kwa njia ya dijitali.
We are kicking off the digitization of our records, both births and deaths. And this exercise is happening in Wajir. We started yesterday. We trained our data entry clerks, and they have already started converting the manual records.
Kaunti ya Wajir ilikuwa na wasajili wa watu wawili pekee katika kaunti ndogo ya Habaswein na mji wa Wajir, jambo ambalo liliwalazimisha wakaaji wa kaunti ndogo 8 zote kusafiri mbali ili wapate vyeti hivyo.
Obviously, there'll be faster services, but as you know, I'm sure our headquarters is aware of all the stations which need registrars. They are aware, and I'm sure they'll do something about all the stations which need registrars.
Kwingineko, gavana wa Benki ya Kati ya Kenya, Daktari Patrick Njoroge alizuru maeneo ya kaskazini mashariki hapo jana ili kuwahimiza wakaaji wa Wajir warudishe noti za zamani kabla ya tarehe ya makataa kufika. Alidokeza kwamba ni muhimu kwao kuja katika maeneo ya jamii za kuhama ili aweze kuwafikishia ujumbe wa noti mpya.
Ya kwanza ni kuwakumbusha wale ambao wako huko mashinani huko kwa vijiji kabisa, ama wale wanazunguka na mifungo yao, that tukifika tarehe 30 ya mwezi wa Septemba, zile noti za zamani za 1000 pekee, 1000 pekee, kama vile tumeambiwa, hizo noti hazitakuwa na thamani yoyote.
Hata hivyo, Daktari Patrick amewahimiza wakazi wa Wajir na wanasiasa waweze kuwafikia wafugaji ili waweze kubadilisha noti za 1000 katika benki zilizoko Wajir.